Sana, nyingi sana. Simulisikia vile huyo mtoto amehangaisha mama yake, wameenda ugangani, mbuzi zimeliwa, mapesa, pesa nyingi kweli tulisikia pale zilitolewa zikatafunwa na waganga hospitalini, lakini mtu anakuja kuombewa anapona pona pona kabisa, alafu mtu anaongea mambo mengi kweli na mnakosa kutimiza. Alafu pasta kutoka hapo mnalaumu pasta, na lipi pasta haponyi? Ni Mungu mwenye kuponya.
Amen.
Ukiona kakazi kanaombewa na mara ya kwanza kalipokuwa kanaombewa ulikasemezea. Amen. Kuna mwingine aliongea kuhusu mume wake, mimi mume wangu akija kanisani. Amen. Ah, Mungu naye akatenda, dume likaja jizima jizima mpaka tukavunja ule mlango ili uongezeke. Ulitengenezwa juzi wale na kina chama. Amen. Haleluya.
Amen.
Wakaanza kujisahau yale waliyosema. Mungu akaanza kuwa simba tena, simba wa msituni. Huko baba ombea ndoa. Hapa mkisema hamjatimiza. Unajua unapoongea hauongei na mimi mwanangu. Kama ukijua ama hujui. Amen. Unaongea na Mungu wako. So unalolisema hakikisha umelitimiza.
Amen. Amen.
Haleluya. Nadhiri ni mbaya sana ukiiweka na ukose kuitimiza. Endelea, hata nataka umalizie maanake wakati wa kuhubiri. Wa kuworship kweli umefika. Endelea.
Amen. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Alafu
Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe.
sikiza. Hebu rudia tena.
Amen. Ni afadhali usiweke nadhiri.
Angalia vile watu wamekunjana sura. Mpaka unasema ai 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 ai. Halo? Sisi huwa tunapenda kuongea ongea. Tunapenda kuweka sana nadhiri. Hata unaona Mungu amekuonya, afadhali usiongee, afadhali usiweke, afadhali useme tu Mungu ukinibariki, hiyo siku Mungu nitaamua kile nitakachoamua, kuliko useme Baba ukinipatia hii, nitatoa hii, mtoto wangu, mume wangu, kazi yangu, mpaka machozi, mpaka Mungu anaingiwa na roho ya huruma. Wajua wakati Sauli aliponena na Mungu akuhusu mambo na huduma, walielewana vizuri na Samueli mara ya kwanza, mpaka wakakula nyama na Samueli, na akaagizwa na Samueli vile anafaa afanye, akasema ndivyo nitakavyofanya. Akaambiwa usihalifu torati ya Mungu, akasema ndivyo nitakavyofanya. Wakati alipoihalifu tu, Mungu akakasirishwa na Sauli. Sasa haya maneno mnapenda kuhubiriwa ya kwamba mchawi ni sawa, lakini kwa nini tukihubiriwa kuhusu ukweli wetu huwa hatupendi kulipokea vizuri hili neno? Basi afadhali ulipokee vizuri hili, ndio ukiombewa yale mambo ya uchawi yakafanye kazi, maana umesimama vizuri na Mungu wako, na Mungu wako. Saa zingine tunakosa kupiganiwa wachawi wetu, maana umemdanganya Mungu. Kwa sababu yale uliyoyasema ulimdanganya Bwana Mungu wako, na Mungu hapendi mtu mwongo. Sasa leo utakapokuja kuomba hapa, unakuwa waongo waende mbinguni. Wewe unaomba na umekuwa muongo. Sasa maombi yatafika mbinguni kweli? Rekebisha matendo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa ulimwekea Mungu nadhiri, mwanangu, hakikisha umetimiza.
Angalia wana wa Israeli walipomwekea Mungu nadhiri. Kuna wakati walisahau kuitimiza nadhiri ya Mungu. Biblia inasema Bwana akaleta tauni kubwa. Tauni ni nini? Tauni ni nini? Magonjwa. Yeremia akatumwa. Akaambiwa nenda ukawaambia wamesahau agano langu. Mungu akikuwekea, mkiweka agano na Mungu hakikisha umelitimiza. Ai ai. Unapoweka nadhiri unaweka agano na nani?
Na Mungu. Hata Mungu alipokuwa ameweka agano na Ibrahimu alifanya nini? Alitimiza. Alipoweka ahadi kuhusu ya kwamba kutakuja Masihi atakuja kukomboa ulimwengu, alitimiza.
Sasa kama Mungu anaweza kutimiza, who are you? Amen. Hii kitu ni mbaya. Nikwambie, hata mimi nisema kitu hapa na nikose kutimiza, hakika mbele za malaika wa Mungu huduma inaenda, mimi ninaenda. Hata mkiniombea, hata mkikesha,
Baba wa kiroho,
baba yenu hakutimiza yale uliyosema.
Anauliwa na ahadi zake.
Saa zingine tunaachwa na wanawake kwa sababu tunawaahidi vitu ambavyo usifikiri mwanamke anasahau. Huwa hasahau, ni huwa hapendi kukwambia. Ukiona umekosana naye anakwambia ni mambo mangapi unayasema na sioni akitimia hapa, alafu ama wanawake huwa mnasahau. Hata unakumbuka yule ambaye alikwambia nitakupenda maisha yangu yote, alafu akaja akabadilika. Poleni. Maana mnakutana na magulusumu. Alafu sisi wanaume saa zingine tunateswa na vile tunaumiza wanawake mioyo yao. Maana mwanamke utamtamkia mambo mazuri, achukue kucha zake azilete hapo, lipstick yake ailete hapo, vipodozi vyake avilete hapo, nywele zake zote uko nazo wewe, hata ukinyoa bado uko nazo wewe mume wako. Hata akaitwa na watu wengine anasema Chalo ni zaidi ya wote. Amen. Atongozwe, aegewe mpaka pesa za mtego, lakini anasema Chalo ni zaidi ya wote. Amen. Kumbe Chalo naye. Ndio maana watu tunalaniwa. Ndio maana watu tunakufa haraka tunawaacha. Amen. Huyo ni mwenzako. Uliambiwa ya kwamba ukipatana na mume wako ama mke wako muwe kitu kimoja. Hauna tofauti ya wewe na yeye sasa. Amen. Kwa hivyo usiseme ni kichwa ukadhani hadi wewe basi unaweza mdanganya tu kwa sababu wewe ni kichwa. Na mimi wacha nikwambie, mwanamke analaana kikulaani hiyo midomo yake na asimame kweli na Mungu. Nakwambia mwanaume lazima hiyo maisha yako atakuwa moto siku zote. Alafu atakuja kukuona mahali, alafu muone mahali amejenga, alafu wewe ndio unahangaika ile mbaya. Lakini nyinyi kwa sababu ya kwamba maombi yenu ni ya uongo ndio maana mnahangaika nyinyi. Lakini mkisimama na ukweli ukweli, hao watu waliowadanganya kuja kukuomba msamaha. Amen. Yaani mwanaume, unafikiri Mungu amekufichia aibu ngapi? Alafu unamdanganya. Haleluya. Endelea. Tunamaliza.
Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako.
Kumbe halo,
Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako.
Usikiwache kinywa ulichokisema, sije ukaukosesha mwili wako. Kumbe vile vinywa tunavyosema vinaweza kukosesha mili, ndoa zetu, watoto wetu, kila kitu chetu.
Ukibarikiwa mwili ndio unafurahi zaidi. Tumeambiwa tujihadhari. Tuingiapo nyumbani mwa Bwana, usitafute mbwembwe, tafuta Yesu.
Amen.
Maliza hiyo 8.
Niendelee ama nimalizie na peke yake?
Maliza tu. Pale mahali umeachia alafu maliza hapo mbele yako.
Amen. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa.
Ati nimechanganyikiwa. Nilichanganyikiwa. Mbona hukuchanganyikiwa ukianena? Mambo ni mengi baba, nimesahau. Sababu umefinywa umekumbuka. Halo? Tusemezane ukweli. Yaani kwa nini sisi hata Mungu anasema jamani, tena nawaita wanangu, Mungu akishawabariki, mkishapata basi msinisahau wakati mtakapopata kwa chakula na kushiba. Jamani, nawaomba watoto wangu msinisahau, kwa sababu anajua wewe hujajileta mwenyewe, mimi ndio nilikuleta. Amen.
Amen.
Kumbe unaponena wewe una malaika. Yaani anapeleka ripoti zote. John amesema hivi, akasema hivi. Sasa wacha tuangalie. Amen.
Amen.
Umesikia? Eh? Kuna mtu ameelewa hiyo? Umemaliza msomaji?
Bado.
Haya, maliza.
Amen. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa.
Aha.
Kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako?
Halo? Umeisha nguvu wewe. Aharibu kazi ya mimi. Sababu ya midomo yako. Sababu ya haraka zako. Sababu ya Mwambie acheni ufyakazi. Ufyakazi ni mbaya. Umeambiwa uingie hapo nyumbani mwa Bwana, utunze, uwe mwepesi wa kusikia kuliko wa kupayuka payuka.
Amen.
Alafu napenda nikwambie kitu kimoja. Mwanangu, hakuna kitu kibaya kama mtu mwenye kuhamahama makanisa. Amen. Hebu pata kanisa moja tu, kama si Yerusalemu pengine lingine. Hebu tulia. Wajua mtu mwenye kuhama nyumba saa zote akipata pale na kaa siku mbili anahama, siku mbili anahama. Yaani anaenda na tunguri ya mzee Kaporo, anaenda na tunguri ya mzee Kantere, anaenda kwa mpaka kushakusha anapata nyumba iliyo mpaka ukikodisha nyumba mahali anakuwa usifikirie atakaa hapo, atahama kesho. Ukipata kanisa tulia. Mungu akujibu hapa. Mahali pengine ama ni mahali pengine, sikufungii hata kidogo. Sikufungii hata. Abudu mahali ambapo moyo wako una radhi kabisa, kama vile unapokula chakula ambacho unakipenda, ambacho hujalazimishwa. Kwa hivyo nenda ukaabudu mahali ambapo roho yako iko radhi, hauzuiliwi na mtu, haulazimishwi na mtu, hauambii twende na mtu. Bwanangu anaenda hapo mahali. Usiende mahali kwa sababu bibi yangu anaenda hapo mahali. Hata kama ulienda kusalimia, kama ulipapenda, hujapapenda, nenda mahali pengine unapotaka.
Amen.
Maana hakuna kitu kibaya kama kuabudu mahali na roho yako haiko hapo. Hakuna kitu kibaya uolewe na mwanamume na unajua hata ukikaa na yeye katika tendo la ndoa, akili zako ziko kwa mtu mwingine. Hapo hauko kwa ndoa. Ndio maana huwa nawaambia wamama, usilazimishe mtoto wako olewa na huyu na hampendi. Anaweza kwenda kumshika mahali akakata akakimbia. Kata sikio, lakini mbona umecheka haraka? Usiforce mapenzi ya mtu kwa mtu mwingine. Wacha mtu apende mwenyewe, awe ana pesa awe hana pesa. Amependa huyo, mwachie.
Amen.
Yesu asifiwe. Unaelewana? Mimi nataka mnielewe. Nataka fanya nini? Nielewe. Na pale ni vizuri wewe mtoto uelewane na mzazi wako. Hata ukipenda pale mzazi wako akikwambia, lakini mwanangu, pale mimi sijapenda, ujue mimi niko hapa, lakini mamangu hajafanya nini? Babangu hajafanya nini? Sasa ndio wewe mwenyewe ndio utakuwa na akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua ukweli tuseme. Sasa hata na wewe pata kanisa lingine zuri zaidi ya hapa, mwanangu, kaabudu. Ukiona hapa panakufaa kabisa, baki hapa, usichanganye madhabahu. Unaelewa? Ona maombi ya John hayajibu, kumbe anajibu, lakini anaenda kupigwa na madhabahu zingine. Sasa nikuulize, uchukue soda ya Coca-Cola na Fanta uichanganye, utasema umekunywa soda gani? Ah, nipatie jibu hapo.
Mixture.
Ah? Eh. Ah, wewe ni mkali. Kuna mtoto mwingine, mtoto wa kazini yangu, ulikuwa ukimuuliza umekula nini, anasema nimekula kabeji, kakula nyama, kakula maharagwe, kakula pojo, na nini nyingine vile. Yaani mpaka anasahau kile ambacho amekula. Bwana Yesu asifiwe. Tulia mahali. Na ukiwekea Mungu nadhiri, uitimize. Bwana Yesu asifiwe. Hata nyinyi mliochukua ile siku ile bahasha za nadhiri, nilisikia hiyo roho ikisema inadai. Amen. Hata kama ulichukua kadi ya mchango, nilisikia hiyo roho inadai. Mwanangu, hata ukitoka kwa hiyo kanisa itakuwa ngapi? Ni vibaya. Haleluya. Mimi sina mengi, yangu ni hayo. Kama nimekuwa na wewe katika mahubiri haya, basi nahitaji tu mpigie Yesu makofi kama hutanipigia mimi. Wacha nialike waimbaji wakuje madhabahuni, tuimbe kwa worship kwa ufupi. Amen.